Haya yamebainishwa na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, Dr. Samuel Rweyemamu, wakati akizungumza na Azam News juu ya shinikizo la damu, ugonjwa ambao umetajwa kuwasumbua wengi, katika ripoti ya utoaji huduma za kibingwa kwenye hospitali 184 ngazi ya halmashauri kupitia mpango wa madaktari bingwa wa Samia zilizofanyika Mei hadi Julai mwaka huu. Mbali na sababu hizo, uvutaji wa sigara, kula vyakula vyenye mafuta mengi, kutokufanya mazoezi navyo vimetajwa kuwa sababu ya shinikizo la juu la damu.
Watu wanakuwa na stress kwenye familia zao, labda mama ameachika, yani yeye anakaa na roho juu juu. Kwa hiyo hiyo stress zinasababisha mwili utengeneze chemicals zinaita catecholamine. Hizo catecholamine zikiwepo nyingi, mgonjwa anakuja na moyo unapiga sana, lakini na shinikizo la damu linaongezeka. Kwa hiyo hizi lifestyle ambazo ni stressful environment zinasababisha kuwa na shinikizo la damu. Na mara nyingi hawa watu wanahitaji hata sio matibabu tu, wanahitaji counseling, kwenda kwa msaikolojia, wanahitaji reassurance, kutiwa moyo. Baadaye mambo familia ikishakaa vizuri, nakuta na hiyo pressure inaanza kuisha, hata na dawa zinapungua. Na nafikiri pia tunategemea hii stress tutapata zaidi kwa hii shida, kwa sababu kama watu labda wanamaliza shule hawapati kazi, hawapati chakula, kwa hiyo tutaondokana na stress za kifamilia, sasa tutakuwa na stress ambazo zinahusiana na maisha halisi yaliyoko kwa sasa hivi. Mtu kama ana kazi kila wakati anatafuta kazi apati, kwa hiyo baada ya miaka kadhaa utajikuta hata shinikizo la damu linaongezeka.
Lakini kuna hatua za kufuata ili kuepuka magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo shinikizo la juu la damu.
Ukiwa na sedentary life au maisha bwete, hautembei, haufanyi nini, basi tuzinduke, tuanze kuungana na kampeni ya kitaifa ya kufanya mazoezi angalau mara 3 kwa wiki kwa muda wa nusu saa kama ukiweza. Sasa hiyo inaendana na miundombinu yetu ya kiserikali. Ukitaka kufanya mazoezi, bodaboda hii inatoka nyuma, hii inatoka mbele, inatoka kushoto. Mwisho wa siku inakugonga na kufa. Tumeona watu Mwanza wamekufa, tumeona watu wa huko wamekufa. Kwa mazingira ya Dar es Salaam ni challenge. Tunapenda mazoezi, lakini sehemu ya mazoezi yenyewe ni shida.
Licha ya changamoto nyingi zinazotajwa kuwa ni chanzo cha magonjwa haya, lakini maisha lazima yaendelee. Nini njia ya kuepuka msongo wa mawazo?
Changamoto ikitokea katika maisha yako, ni vema ukaikubali na ukaangalia ni kiasi gani unaweza kuitatua.
Ni kukubaliana nayo ile changamoto, ili mradi tu usizidishe kwa kubwa zaidi mpaka ukapata mara.
Hakuna kitu kitakuja kutuweka sehemu salama kama tukiweza kutambua vyanzo vyetu vya msongo na tukaweza kufanya kitu kinaitwa management, yani kuhimili hiyo misongo. Bila kufanya hivyo, ongezeko hili la magonjwa haya litakuwa ni kubwa, kwa sababu hivi vitu sio kwamba havipo, vipo kama ambavyo tunavisema kila siku, na maybe vitaendelea kuwepo au kuongezeka.
Katika ripoti hiyo ya utoaji huduma za kibingwa kwenye hospitali 184 ngazi ya halmashauri, kati ya wagonjwa 70,000 walioonwa katika kambi 22,057 wa magonjwa ya ndani wa shinikizo la damu walikuwa 7,529 sawa na asilimia 34, ikifuatiwa na matatizo ya mfumo wa chakula wagonjwa 4,158 sawa na asilimia 9. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.